Kwa hiyo sasa hivi insha Allah taala tunasoma khutba ya ndoa, na khutba ya ndoa hii Allah tabaraka wa taala ndani ya Qur'an ameliweka jambo la ndoa hili ni mithaq, ni ahadi kubwa sana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, ambayo inatokana na maneno yake Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo ni jambo zito kuingia katika hilo, unaingia kwa maneno ya Allah tabaraka wa taala kuonyesha uzito lile jambo. Kwa hivyo tusikilize khutba hii, na hii khutba inaitwa khutbatul haja, imewekwa hii na Mtume alikuwa kila anapopanda kutoa maneno yake yote akitanguliza khutba hii. Kwa hivyo insha Allah taala tuisikilize na tutulie, kisha baada ya hapo jambo litaweza kuendelea. Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu ta'ala wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Innahu man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu Allah bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-din kullihi wa kafa billahi shahida. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Amma ba'd, fa inna khayral kalami kalamu Allah azza wa jalla wa khayral hadi huda nabiyuna alayhi salatu wassalam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dhalalah wa kullu dhalalatin fi an-nar. Allahumma inna na'udhu bika min adhabin nar. Allahumma amin. Qulu jami'an astaghfirullah.
A'udhu billahi minash shaitani rajim.
Nastaghfirullah. Nastaghfirullah.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Mwite jina Abdul Abbas.
Abdul Abbas,
Sema labbaik.
Rabbaika.
Mwambie nitakuozesha
nitakuozesha
Aisha Juma
Aisha Juma
kwa misingi aliyoamrisha Mwenyezi Mungu
kwa misingi aliyoamrisha Mwenyezi Mungu
na kwa mahari uliokubaliana naye,
na kwa mahari uliokubaliana nayo,
ukaishi naye kwa wema.
ukaishi naye kwa wema.
Ikitokea hapana budi
Ikitokea hapana budi kuachana,
kuachana, pia muachane kwa wema.
pia muachane kwa wema.
Kuishi kwa wema, ukahakikisha amani ya dada yangu,
Kuishi kwa wema, ukahakikisha amani ya dada yangu,
usimsimange,
usimsimange,
usimpige,
usimpige,
usimnyime chakula,
usimnyime chakula,
umpe mavazi yake, umpe pakulala, uvumilie kasoro zake.
umpe mavazi yake, umpe pakulala, uvumilie kasoro zake.
Ukishindwa basi umuache bila hata kumharibu chochote.
Ukishindwa basi umwache bila hata kumharibu chochote.
Nitakuozesha ndoa hii kwa makubaliano haya.
Nitakuozesha ndoa hii kwa makubaliano haya.
Je, unakubali kumuoa dada yangu Aisha
Je, unakubali kumuoa dada yangu Aisha
kwa haya masharti niliyokutajia?
kwa haya masharti niliyokutajia?
Bwana mkubwa, msikilize sawa sawa. Sema watu wasikie. Sema naam, nimekubali kumuoa Aisha binti Juma kwa misingi aliyoamrisha Mwenyezi Mungu
Naam, nimekubali kumuoa Aisha binti Juma kwa misingi aliyoamrisha Mwenyezi Mungu
na kwa mahari tuliyokubaliana naye.
na kwa mahali tuliyokubaliana naye.
Nitaenda kuishi naye kwa wema,
Nitaenda kuishi naye kwa wema, na nikishindwa pia nitamwacha kwa wema.
na nikishindwa pia nitamuacha kwa wema. Nimekubali masharti yote yaliyotajwa, ikiwemo sharti la kumpiga hata aniudhi namna gani.
Nimekubali masharti yote yaliyotajwa ikiwemo sharti la kumpiga hata aniudhi namna gani.
Basi nikishindwa kuvumilia, bora nimuache, na sintomsimanga wala sintomnyanyasa.
Nikishindwa kuvumilia bora nimwache, na sitomsimanga wala sitomnyanyasa.
Nitampa chakula chake kulingana na nafasi yangu niliyojaliwa, nitampa mavazi yake kulingana na uwezo wangu niliyojaliwa,
Nitampa chakula chake kulingana na nafasi yangu niliyojaliwa. Nitampa mavazi yake kulingana na uwezo wangu niliojaliwa.
pia nitampa pakulala kulingana na uwezo wangu.
Pia nitampa pa kulala kulingana na uwezo wangu.
Ala kulli hali nitamtimizia.
Ala kuli hali
Majukumu ambayo nitakuwa nimelazimishwa na sheria.
Nitamtimizia majukumu ambayo nimeamrishwa na sheria.
Pia nitaachana naye kwa wema.
Sema mwambie Abdul Abbas,
Abdul Abbas,
nimekuozesha
nimekuozesha
Aisha binti Juma
Aisha binti Juma
kwa misingi aliyoamrisha Mwenyezi Mungu,
kwa misingi aliyoamrisha Mwenyezi Mungu
kwa mahari uliokubaliana naye,
na kwa mahari uliokubaliana naye kwa idhini ya walii wake.
kwa idhini ya walii wake,
Naam, nimekubali nami nimemuoa Aisha binti Juma
ukaishi naye kwa nimemuoa Aisha binti Juma kwa misingi aliyoamrisha Mwenyezi Mungu,
kwa misingi aliyoamrisha Mwenyezi Mungu
kwa mahari tuliokubaliana naye, idhini ya walii wake.
na kwa mahali tukubaliana naye kwa idhini ya walii wake.
Mashaka ya ndoa yamekuwa ni makubwa sana katika ulimwengu tunaoishi. Hawa kina mama waliokaa kule wana hadithi yao wanaozungumza kuhusu wanaume, na sisi wanaume tuliokaa huku tuna hadithi yetu tunaozungumza kuhusu wanawake. Sasa hadithi zetu wala sio nzuri, zote mbaya. Wanaume tunawazungumza wanawake vibaya na wanawake nao wanatuzungumza vibaya. Hili gonjwa litaponaje? Gonjwa hili limekuwa ni kubwa. Tunafurahia ndoa sasa hivi hapa. Angalia masafa tuliyoyatoka Kingale mpaka hapa, kwa kilomita tumepata masafa tulkasri. Tumejuzukiwa hata kupunguza swala, sisi ni wasafiri hapa tulipo. Lakini muoaji sidhani kama anaanza kuwa na taathira, ndoa hii ninaenda kuitunza namna gani kama nimeipatia tabu tu kwa safari kwa kiasi hiki. Wala sijui bi harusi naye kama anapata taathira hivi, kundi lote lililonifuata la majirani na kundi la watu wageni waliokuja, nitakwenda kuwa mwanamke wa aina gani kwenye maisha ya huyu mwanamume aliyekuja kunichukua? Mashemeji wameambiwa na Mtume Muhammad, muheshimu aliyekuolea dada yako, kwani amekusitiri. Waonaje angelichukuliwa katika mlango usiokuwa wa halali? Ni aibu katika nyumba ile, lakini leo ni pongezi. Lakini baada ya ndoa kuna majukumu ya lazima amepewa mwanamume na majukumu ya lazima aliyopewa mwanamke. Ulimwengu wa sasa hivi kila mmoja ameacha kusimama kwenye idara yake, ndiyo sababu ndoa zimekuwa ni mvurugano. Idara za mwanamke ni mbili. Mwanamke anatakiwa namba moja akajue mume ndio mtu wa thamani mbele yake kuliko chochote, atengeneze namna ya heshima itakayomfanya mwanamume awe ni mkarimu mbele yake, kumheshimu mume peke yake. Mwanamke ndio jambo pekee amelazimishwa sana na sheria, alazimiane na kumuona mwanamume ndiyo mfalme kwake wa kumwamrisha chochote katika yale ya halali. Lakini na twaa, ile twaa ya kusikiliza amri za mwanamume, za makatazo ya kutofanya na kufanya. Mwanamke ukitambua nafasi hiyo, mwanamume utampata mahala anapotakiwa awe kwa ajili yako, kwa sababu jubilatil qulubu ala hubbi man ahsana ilaiha wa bughdhi man asaa ilaiha. Moyo umeumbwa kwa ajili ya kumpenda anayefanyia mazuri na kumchukia anayefanyia mabaya. Angalia kipande hiki namna kilivyo. Abdul uliyeoa leo, nikuhusie mjomba wangu wewe, kwa niaba ya wakubwa zangu nilionao hapa na kwa niaba ya mama zako wadogo na dada zako. Abduli, hiki kitu ulichokifanya kina sura mbili. Annisau silahun dhu haddaini, mwanamke ni silaha yenye ncha mbili. Usiende kushindana na mwanamke, ikikukosa na ncha ya mbele itakugusa na ncha inayokuja nyuma. Usishindane, nenda ukatengeneze akili nzuri iliyotulia namna ya kumtuliza mwanamke. Kuna msemo watu wanasema kwamba ndoa ina matangamano ya ndoa yanapatikana kupitia watu wawili, mwanamke na mwanamume. Hapana, tangamano la ndoa linatengenezwa na mwanamume. Vipi maana yake? Mwanamume ndio ambao utatakiwa uhakikishe ndoa yako itakuwa salama. Mwanamume, busara yako iwe kwenye ndoa yako,
Ukali wako uwe kwenye ndoa yako, subra yako iwe kwenye ndoa yako, na mengine mfano wa haya. Angalia hapa yale maneno nimeyasema maksudi yale. Wanaume wanapiga wanawake, anahisi ndio mwanamke atakuwa mwema. Wanaume wanatukana wanawake, anahisi ndio mwanamke ataogopa ule ukali wake. Yaani vile vitisho ukimwekea mwanamke ili ukihisi ndio atakuwa mzuri kwako, wewe rudi tu zile siku za nyuma. Siku za nyuma wakati unamtaka mwanamke, nani anaendaga na ubabe? Niambieni wanaume, mmoja tu. Yaani umeanza kuona binti wa watu fulani, yule ndo anamuona kwenye moyo wangu anazungumzika, alafu unamwambia wewe unatakiwa mke wangu, alafu wale wako ubishi. Nani? Utakubaliwa? Ulikwenda na heshima na lugha tamu, hata hujui zilitoka wapi. Hivyo hivyo nenda kaendelee na lugha za namna hiyo. Kachume moyo ule, upandie mti wa kivuli kilichokuwa kizuri cha ukarimu. Hata kama huna kipato, mwanamke amepewa kitu cha kuweza kushukuru na kuvumilia. Lakini leo wanamume tumekuwa sisi ni wakatili nambari moja, kwa sababu sisi ndio tuliokabidhiwa tuwe ni watawala juu ya wanawake. Niwapeni mfano mbaya wana kina mama, msinielewe vibaya juu ya mfano huu. Hivi akipewa mwana, yani binadamu akapewa ng'ombe wa kwenda kuwachunga malishoni kule, halafu alipofika malishoni akatafuta kivuli kizuri, akasema mimi ngoja nilale usingizi wangu, niwaachie ng'ombe waendelee kuchunga. Huku kuna mashamba ya watu na huku kuna majani ya kulishwa na nini na hawa wanyama. Je, ukija kuamka kwenye usingizi wako utakuta kuna usalama? Tufanye kipindi hiki cha masika, kuna usalama? Hakuna usalama, eh? Kwa sababu wewe ndio uliokuwa ukiwachunga nani? Wale ng'ombe wakiharibu mazao ya watu, anayekamatwa ni nani? Sasa ndio sisi na hizi ndoa. Hivi wanaozeshwa ni mwanamke na mwanamume ndio wanaozeshwa, au mwanamume ndio anaozeshwa mke? Sikilizeni maneno hapa. Uzawijuka ala ma amara Allahu bihi min imsakin bima'rufin, na kuozesha mwanangu kwa misingi aloamrisha Mwenyezi Mungu, ukamkamate kwa wema. Imsak, lugha mashekhe, lugha ya sawasawa hapa, ukamkamate kwa wema. Umepewa yai, ni kitu chepesi kuvunjika, sio? Umetoka Kisese Disa unakuja mpaka huku Mapinduzi, sio? Yai hujalishikilia mkononi, eti umelishikilia mkononi halina mfuko, lakini umelikamata unataka mpaka lifike zima. Umehakikisha umeling'ang'ania vizuri, lakini pia umehakikisha halitapasuka. Ndio mwanamke shekhe. Ukijitia mbabe mbabe, hakuna mwanamke mzuri hata utampata hata mmoja. Nenda kawe mrahimu, kautafute moyo wake mpaka ujue password yake ni ipi ambayo itafanya yeye mwenyewe anakufuata tu. Niwaambieni wanaume, ndoa nyingi tumezivunja sisi wanaume. Kama sisi wakulima huku, wakati wa mavuno ukifika, wanaume mazao ameyauzia kijiweni, anatuma watu wakachukue, mama anaambia tutujire ahano josomo la mazao. Nani sasa amewatuma? Zama za simu, eti mambo ya simu. Ukishapiga kwa simu kwa akipokea, kuna watu wamekuja hapa yetu na kusaidi vahera nichewe kule kule. Haya jamaa hamna. Lakini ukimkuta kwenye palizi, mwanaume alikuwa anakwenda kunywa chai ya mgahawani, mwanamke ndo anapalilia kule. Wakati wa kung'oa karanga, mwanamke ndo anakwenda kung'oa karanga shule shambani, mikono ya mwanamke imekuwa kama msasa. Basi hata siku ukivuna umeuza, basi huwezi hata kusema mke wangu hata kalaki mbili haka hapa, ukasafisha walau hii mikono angalau, hata ukinishika usinikune, ukinishika nimesikia raha. Mwisho unafika mahala umetaka mwanamke wa mgahawani, hujamtaka wa huku, kumbe umekiharibu chenyewe. Hadithi ya Mtume Muhammad amesema, sau ala alauladikum fil atiya, fanyeni usawasawa kwa watoto wenu kuwapa vitu. Lakini kuna mahala Mtume akasema wavalisheni vizuri watoto wenu wa kike ili wapate kuolewa. Hatukuambia watoto wa kiume. Sisi watoto wa angalia huyu jamaa huyu, hii kanzu yake na hili koti, alafu nenda kakompare na mwanamke leo alivyo kule.
Manake culture ya mwanamke, zuyina linasi hubu shahawati minan nisa, wamepambiwa watu kupenda matamaniwa katika wanawake. Kwani wanawake sio watu? Mbona huko zuyina linnasi, wamepambiwa watu. Someni wanaume hapa, zuyina linnasi, wamepambiwa watu kupenda matamaniwa katika wanawake. Ai, aya ambayo imekaaje kaje? Zuyina linnasi huku watu, alafu kule annisa. Kwani wanawake sio watu? Sasa kwa nini Mungu aliposema tu zuyina linasi itoshe tu, alafu hakuna tena baada ya kutaja na annisa kule? Maana yake inaonesha wanawake wameumbwa na kujipamba pamba. Sasa usianze kujikompea wewe useme na kurere mnada urafiki hiji chewa saka. Sio kazi yako hiyo Sheikh. Haya ndio maumbile. Wewe ukiwa na kanzu ya zamani ukimtaka mwanamke anakukubali, lakini mwanamke ukimwambia naomba tuonane anasema mpaka nikaoge kwanza ndo niche. Hajiamini, amekaa katika sura ya nini? Abduli, nenda katunze mtoto wa watu. Mimi niko upande wa yule binti. Usije ukatuadhiri. Sawa sawa. Vikikushinda umeona hayupo moyoni kabisa. Yaani usitumie mkono wako wala ulimi wako kufedhehesha binti wa watu, wala usitumie maisha yako kama una maisha mazuri ukaanza kuona maisha mazuri ndo ya kumfika mahala unamnanga binti wa watu. Mtume amekataza kumnyanyasa na kumsimanga mwanamke. Nenda kamtunze binti wa watu, kaufanye moyo wake utulie, kasamehe sana mapungufu yake. Mapungufu ya wanawake ni mengi sana. Sisi ndio maana tumekabidhiwa mwanamke kabla ya kuolewa anataka kuolewa, akishaolewa tu anataka kuachwa. Huyu ndo mwanamke. Wewe angalia, ukimuudhi unatakiwa ujue mwanamke akiwa hana mimba kuna namna zake za kuishi naye akiwa hana mimba. Akiwa na mimba kuna namna za kuishi naye akiwa na mimba, na akiwa amezaa kuna namna za kuishi naye akiwa amezaa. Kwa sababu mwanamke katika vipindi vyote hivi kuna level huwa anajiweka kwako. Akiwa na mimba anaamini wewe kaisha thamani kwako. Akizaa ndo kabisa anaona mimi sina thamani, wewe utataka wengine tu. Lugha zake zitakazokuja ukichelewa tu na kuona uchere kwa ai mambo yako. Sasa shekhe, wewe hutaki uambiwe hivyo akaambiwe nani? Wewe shekhe, ukiona haya unaambiwa ambiwa hivyo, sema ala, kumbe napendo bwana. Lakini kama kila siku nikusifie tu mume wangu, mume wangu kwa maneno mazuri, hata siku moja uambiwe wewe na hao wanawake zako. Shekhe upendo, aanza kumkalisha kikao, wewe mwanamke unampenda nani? Mbona sisikia hata siku moja kutukanwa? Alafu kuwa mwanamume mwenye kifua. Sio kwamba kila neno baya la mke wako ni kuhadithia baba yako, unahadithia mama yako. Huyu mke wangu leo kanifanya jana, jana unajua mama kakutukana hata wewe. Shekhe, wewe hata mama yako akitukana na mke wako, si ndio mke wako? Basi vunga tu. Wewe ukifika kwa mama yako kule, muoneshe nini? Fundisha mke wako mpaka aone kutukana mama yako mkwe wake ni vibaya, kwa njia iliyokuwa nzuri ya busara. Haya ndiyo ya kwangu nimekupa kama mzazi. Nimelazimika kusimama niseme haya kama mzazi wako. Usiende kumtesa binti wa watu, kajibidiishe, kafanye kazi ale, kafanye kazi avae, kafanye kazi alale, kafanye kazi akiumwa umpeleke hospitali. Usiwe bakhili, ukiona unazo mimina tu wewe bwana. Acha watu wakuseme umetekwa. Sasa ukitekwa utekwe na nani? Sikakuteka mpaka huku, tumepita katika njia za ajabu kweli kweli. Mpaka hapa tu bali ule umetekwa.
Naondoka.
Ushatekwa, una lolote.
Mimi niseme tu kwamba nasaha hizi sio za bwana harusi huyo mpya peke yake, hapana.
Sheikh.
Hata sisi wa zamani pia tuzibebe. Hapa kuna wazee nawaona na kule kuna wabibi nawaona, huwa wanaamini kwamba wakifika kuna level fulani kumwambia mke wangu I love you kwamba ni kitu ambacho ni aibu. Hata ikifika mahala kama yuko, unaona hivi hizi bafu zetu hizi hazijazibwa huko juu, akisahau sabuni huko, wewe mdala ndetere sabuni yao, mdala akienda pale anampa kwa juu hivi, niyo nao niyo na huko juu, yani kana kwamba aliye chooni kule au aliye bafuni ni maharimu wake, kumbe ni mume wako huyo. Si uingie kule ukamsugua hata miguu, si ndio hivyo? Mama, hadithi ipo imethibiti, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akicheza na wake zake, wanamwagiana maji wa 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 hivyo, akawekwa paji wakosiri. Sasa hivyo sasa mnaamini kwamba ndoa zinafika mahala kama hata da chumba vakisaula, yani kama mjane, yani kama amekaa eda kabisa, muhusiana lala chumba chachwe Na mdala chumba chacho, yani sawasangira tu. Sasa hizi ndoa tunazifanyia expire sisi wenyewe tukazirudishe. Alafu kujipamba kwenyewe kina mama, wanaume wanapenda kama mlivyosikia vitu vya mapambo mapambo, mpaka itokee harusi ndio unaona hata hina kumbe mdala na haka hina, kumbe anapendeza da piku ba wanja, mpaka unampotelea shaka. Unaweza kaja kutafuta mke wako hapa kwenye harusi leo ukamsahau, kumbe ni yule yule kwako ambaye uko naye siku zote nyumbani. Kwa hiyo tubadilike wote, wanaume tumepewa nasaha na akina mama pia upande wenu mmepewa nasaha na Sheikh. Mimi niseme kwamba Sheikh alinitambulisha kwamba mara ya kwanza kama msemaji wa manasik wal umra. Hii ni taasisi ambayo inasafirisha mahujaji kwenda haji na umra. Hapa saa hizi nitawatangazia tu kwamba tupo hewani, tunasafirisha mahujaji na tunapeleka watu wa umra. Labda umra itaendelea, lakini haji kwa mwaka huu muda ushakwisha. Kama kuna mtu alikuwa anasubiria hapa wale lala salama wale bei ishuke, mwaka huu haji ni tofauti. Ramadhani kabla haijaingia tushamaliza process zote. Jana usiku wamefunga mtandao. Wewe kama umetia nia kwenda haji shekhe na hujakamilisha passport hujatuletea na pesa zako unazo mpaka mwakani. Kwa hiyo mashehe watangazieni maamuma wenu au watu matajiri wenu wanaotaka kwenda haji. Haji imebadilika, wao wanajiandikisha mapema. Mwaka huu Tanzania watu wengi wataachwa kwa sababu tumezoea mwishoni baada ya Ramadhani shehe japunguiro, hakuna ofa hapo. Yaani mtu ana pesa, kijiji kizima kinatambua na pesa, anataka ofa tena. Sasa hao wengine watafanyaje? Kwa hiyo mimi niseme tu ya kwamba kutokana na muda inshallah tuweze kufikia tamati, na nirudishe maiki hii kwa shekhe.